إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Wapendwa waumini, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala na tujipambe na sifa ya taqwa kwa kufuata maamrisho ya Allah na kwa kuepukana na makatazo ya Allah na kwa kumshukuru Allah kwa neema zake. Atakayekuwa na taqwa ameahidiwa maisha mazuri hapa duniani na mafanikio kesho akhera. Ayuha al-ahibba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzungumzisha sisi waumini katika kitabu chake akituambia tuwe ni wenye kuangalia kesho tumeandaa nini katika safari ya akhera. Yaqulu jalla ala fi kitabi, ya ayuha alladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Enyi mlioamini, mcheni Allah na kila mmoja wenu, waltanzur nafsun, na kila nafsi angalie imeandaa nini kesho. Bimaana kesho ukisimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utakuja na umebeba nini. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullah, na mcheni Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun, kwa hakika Mwenyezi Mungu ana habari na yajua mnayoyatenda. Ayuha alahibba, katika yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuneemesha sisi waumini ni kwamba kheri unayofanya hapa duniani, basi kuna njia waweza kuendelea na hiyo kheri ukiwa kaburini. Bila shaka wakati wako ukiisha, fursa ya kufanya amal na kuchuma kheri imeisha. Ila Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ametufundisha vitendo visaba, tukiyafanya itakuwa sababu ya yule aliyekuwa ndani ya kaburi kupata thawabu kama yule aliyekuwa katika ardhi. Na kuna watu ambao wako chini ya ardhi hii tumewazika, wameenda mbele ya haki na hakuna thawabu inayofikia, rekodi yao imefungwa. Lakini kuna waumini walikuwa ni werevu, walifanya amali hizi saba na mpaka leo wako kaburini. Huenda walizikwa miaka 100 au 200 iliyopita, lakini thawabu inaendelea kana kwamba yuko juu ya ardhi hii. Wamefanya nini watu hawa? Hii Imepokewa katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu, asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, sab'un yajri lil'abdi ajruhunna wa huwa fi qabrihi ba'da mautihi. Saba, vitendo visaba unavyovifanya, thawabu inaendelea kukufikia ukiwa umekufa, ukiwa ndani ya kaburi yako. Na twajua ya kwamba mtu akifa, malaika wamefunga hisabu, hawaandiki tena, ila kuna watu baada ya kufa, imma malaika wanaendelea kuandikia madhambi kwa sababu walifundisha shari watu, au malaika wanaendelea kuandika mazuri na waliotenda kwa sababu ya kheri waliofanya. Kheri hizi saba ambazo Rasul sallallahu alaihi wasallam ametufundisha katika hadithi hii moja, asema sab'un yajri lil'abdi ajruhunna wa huwa fi qabrihi ba'da mautihi, vitendo visaba vitakuwa sababu ya mtu kuendelea kupata malipo akiwa ndani ya kaburi yake. Min ilmin man 'allama ilman au ajra nahran au hafara bi'ran au gharasa nakhlan au bana masjidan au waratha mushafan au taraka waladan yastaghfiru lahu ba'da mautihi. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, aliyefundisha elimu na watu wakakuwa ni wenye kuitekeleza na wakanufaika kutoka hiyo elimu, au ajra nahran, akawa sababu ya kupasua ardhi maji ipite watu iwafikie pale ilipo, au hafara bi'ran, au akachimbia watu kisima watu waikusudie kwenda kuteka maji, au gharasa nakhlan, au akapanda mti, hasatan ikiwa ni mti atende, watu wakawa wanatunda wanakuwa ni wenye kuchuma matunda kutoka mti huo, au bana masjidan, au akajenga msikiti, au waratha mushafan, au alinunua msahafu akampatia mwanafunzi anayehifadhi akamwambia soma Qur'ani hii, akawa amekufa na mtu yatumia msahafu huo, au taraka waladan yastaghfiru lahu ba'da mauti, au akaacha mtoto na huyo mtoto alimfundisha khairi, akamfundisha kuswali, akamfundisha khairi nyingi, bali huyu mtoto ikawa yamwombea msamaha kila anapoomba yasema rabbi ighfirli wa liwalidayya. Basi huyu mja kwa neema za Allah, wengine wakiwa kaburini hakuna thawabu zinazoendelea kuwafikia, lakini huyu mja akifanya moja katika hizi saba, thawabu inaendelea kumfikia. Tufafanue zaidi. Allama ilman, kufundisha elimu. Yeyote ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia akapata elimu, akawafundisha watu na akawafundisha wale watu, nia yake ni kumridhisha Allah, basi ajue ya kwamba akiwa ndani ya kaburi, basi thawabu nyingi inakuwa ni mwenye kupata. Hao walimu wa madrasa, hao walimu wa misikiti ambao wanakuwa ni wenye kuangaliwa kwa macho ya duni, wallahi ukiangalia hali yao ndani ya kaburi na thawabu waliopata wanaopata, hakuna ambaye anaweza kuwafikia. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam akawa ni wenye kuwahimiza wale ambao wanaofundisha elimu kwa kiwango waliokuwa nao, basi watu hawa kuna khairi nyingi wapata. Mwalimu aliyetenga wakati wake, akatenga umri wake, akawa ni mwenye kufundisha mtu kitabu cha Mwenyezi Mungu, akamfundisha mtu lugha ya Kiarabu aweze kufahamu kitabu cha Mwenyezi Mungu, akamfundisha mtu namna kutawadha na kuswali, na akafundisha mtu khairi ambayo atakana ufanye, akakusudia kumridhisha Mwenyezi Mungu. Basi mja kama huyu ana khairi kubwa msubiri ndani ya kaburi. Bali akiwa ndani ya kaburi, wenzake ikiwa hawana thawabu ya kuwafikia yeye, khairi inakuwa ni yenye kummiminia ndani ya kaburi kwa sababu ya khairi aliyofanya. Je, ni lazima uwe msomi? La, si lazima uwe msomi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema ilmu au allama ilman, ni ilmu umefundisha. Mtu yote anayefundisha elimu, basi khairi hii yapata, iwe ni kidogo. Kama mtoto wako aliyekuwa mtoto wako ameanza kuzungumza, ukamfundisha neno la kwanza la ilaha illa Allah, ukamfundisha wewe, Au mtoto wako ukamwambia mwalimu, huyu mimi ndo nitamfundisha Fatiha, ili kila anaposwali akisema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin. Mtoto wewe ndio umemfundisha Fatiha, kila anaposwali ni elimu umemfundisha huyo mtoto wako. Kila anaposwali thawabu inakurudia wewe. Haijawekwa sharti ya kufundisha elimu uwe ni msomi. Kilichokuwa ni kwamba kile ulichokuwa nacho umfundishe mtu. Amesilimu mtu, ukamchukua ukamwambia mimi nitakufundisha namna ya kutawadha, ukamfundisha namna ya kutawadha, ukamfundisha namna ya kuswali. Ukiwa ndani ya kaburi, huyu mja hawi ni mwenye kuswali, au huyu mtoto wako hawi ni mwenye kusoma Fatiha ndani ya swala, ila khairi na kurudia wewe ukiwa ndani ya kaburi. Katika vitendo ambavyo Mtume SAW salam asema yanamfaa mja akiwa ndani ya kaburi, au ajra nahran, mtu kuwa ni mwenye kuwa sababu ya maji kuwafikia watu pale walipo. Kuna mto na watu wanaishi huku, na wengine wana shamba na wanyama wanataka kunywa, ukawa sababu ya kupasua ardhi, maji ukajenga mtaro, maji ikawa ni yenye kuwafikia watu pale walipo. Ikawa sasa umewapunguzia watu kazi. Mwenye kutaka kutumia shamba, maji ya shamba yeye mwenyewe ndio yomiminia. Mnyama anayekunywa ukawa ni mwenye kuweka, ukawa sababu ya mtu kupata hiyo maji na wanyama wakanywa, khairi ya kurudia wewe. Ulama wanasema huenda wengine hivi sasa wakashindwa kuifanyia kazi nukta hii ya kupasua maji, lakini ukiwa umeleta sababu ya watu maji kuwafikia pale walipo kwa kuchimba na kwa kuunganisha kwa mapaipo, basi wewe pia unalo fungu hili. Ndani ya kaburi umo ndani, na huko ndani kuna watu ambao ulikuwa sababu, ima uko katika serikali ukahakikisha watu wapate maji, ukawa ni mwenye ukawa wewe ima ni civil engineer ama wewe ni mkubwa katika serikali, ukafanya bidii watu maji wafikie kupitia mapaipo. Khairi hii pia ulama wanasema umo ndani, kwa sababu umekuwa sababu ya watu maji kuwafikia pale walipo. Sababu nyingine ulama ametaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ya mtu kupata khairi kubwa na thawabu nyingi kumfikia akiwa yuko ndani ya kaburi, au hafara bi'ran, mtu awe amechimba kisima. Maashara almuslimin, kuwa sababu ya watu kupata maji ni katika thawabu kubwa. Saad radhiyallahu anhu alikuwa akimpenda sana mamake, na huyu Saad ni sahabi mkubwa. Alipokufa mamake alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, mamangu ninayempenda ameenda mbele ya haki, na mimi angekuwa hai angependa nimtolee sadaka. Je, inaruhusiwa nitoe sadaka kwa niaba yake na ile thawabu imfikie yeye? Akaambia naam, yaruhusiwa, mtolee sadaka mamako. Kisha akauliza, ya Rasulullah, madamu naruhusiwa, ayu sadaqati afdal, sadaka gani bora nimfanyie mamangu aliyekuwa ndani ya kaburi? Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, saqiyul ma, kuwa sababu ya watu kupata maji. Ulama wakasema katika khairi kubwa waweza kumfanyia mzazi wako alienda mbele haki, au mtu unayempenda aliyekufa, wewe kuwa chanzo ya watu kupata maji. Hauna uwezo wa kuchimba kisima, basi Ramadhani watu wanapokuwa ni wenye kuvunja saumu, wewe waletee chupa ndogo ndogo maji, tia nia kwamba khairi hii mfikie za mzazi wako. Saqil ma. Na katika njia bora ya kuweza kuwapatia watu maji ni kuwachimbia watu visima. Ayuha alahibba, kisima unachokichimba akinufaika mwanadamu ni khairi kubwa, bali hata mnyama akinufaika ni khairi kubwa. Ushahidi ipo katika hadith, asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, bainama rajulun bitariqin ishtadda alayhi al'atash fawajada bi'ran fanazala fiha fashariba thumma kharaja fa idha kalbun yalhath. Alipita mtu mahali akaona kuna kisima, akawa na kiu, Akashuka akawa ni mwenye kuteka maji kisha akanywa. Alipotoka katika kisima akamwona, akramakumullah, kuna mbwa yuko pale, au na mbwa mwenyewe atoa ulimi wake huku akipumua, ishara ya kwamba ana kiu. Akajiuliza akasema, ikiwa huyu mbwa hali yake ni hii, basi huu ni kiumbe kama mimi, kama nilivyosikia kiu na huyu mbwa amesikia kiu. Akashuka, fanazala albir famalaa khuffahu ma'an fasaqa alkalbu fashariba fashakara Allahu lahu faghafara lahu. Akashuka katika kile kisima, akatoa kiatu chake, akateka nacho maji, akaja akamnywesha yule mbwa. Allah subhanahu wa ta'ala akamshukuru kwa khairi aliyofanya, akamsamehe madhambi yake yote aliyowahi kuyafanya. Qalu ya Rasul Allah wa inna lana fil bahaima la ajra. Masahaba wakashangaa wakasema, ya Rasul Allah, hata mnyama tukimpatia tuna thawabu? Qala sallallahu alayhi wasallam, fi kulli dhati kabidin ratbatin ajr, kwa kila kiumbe ambaye yuko na ini basi una thawabu ukimsaidia na kumlisha na kumnywesha. Ulama wakasema, ikiwa hii ndo hali ya yule aliyeteka amesamehewa madhambi yake yote, je, yule aliyechimba thawabu yake ni kiasi gani? Ayuha alahibba, katika khairi ambayo yatakayokufaa ukiwa kaburini ni pindi unapopanda mti na mti huo watu wakawa ni wenye kunufaika. Lakini katika hadithi hii ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, au gharasa nakhlan, au uwe umepanda mti ya mtende. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alichagua mfano wa mtende kwa sababu ndo ina manfaa kwa wingi. Tende shine lake linatumika kujenga nyumba, majani yake yanatumika kama makuti, matunda yake hulika. Ndipo akachagua mfano wa tende, lakini si hasa kwa tende. Ukapanda mti wa mwembe, ukapanda mti wa machungwa, ukapanda mti wa korosho, watu wakanufaika, basi una thawabu kubwa. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, ma min muslimin yaghrasu gharsan au yazra'u zar'an fayakulu minhu dabba au tayrin au insanin illa kana lahu sadaqa. Hakuna Mwislamu yote ambaye atakayepanda mti na mti huo mtu akawa ni mwenye kunufaika, mnyama akawa ni mwenye kula majani kutoka huo mti, ndege akawa ni mwenye kula matunda, mwanadamu hafaidiki nao, na mnyama hawi ni mwenye kufaidika, wala ndege hawi ni mwenye kufaidika, ila ni sadaqa kwako. Ayuha alahibba, katika khairi ambayo tutakana tuyafanye ili tuhifadhi mazingira yetu ni kujenga, ni kuwa ni mwenye kupanda miti, bali miti hayo unapopanda kwa nia ya kwamba mimi nakuwa ni mwenye kupanda ili watu wanufaike, wanyama wanufaike na ndege wanufaike, inakuwa ni sadaka. Na siku ukiwa chini ya mchanga peke yako, katika khairi inayokufikia kaburini ni mti huo ambao uliwahi kupanda. Ayuha alahibba, kando na kupanda mti, katika khairi ambayo itakayofaa unapokuwa ndani ya kaburi ni kujenga msikiti. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, man bana masjidan yabtaghi bihi wajha Allah bana Allahu lahu mithlahu fil janna, yeyote ambaye anayemjengea Mwenyezi Mungu msikiti hapa duniani na lengo ni kuwa yabtaghi bihi wajha Allah, na lengo ni kutaka kumridhisha Mwenyezi Mungu pindi anapojenga nyumba ya ibada, qala sallallahu alayhi wasallam, bana Allahu lahu mithlahu fil janna, na Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kumjengea nyumba katika janna. Ayuha alahibba, aliyejenga msikiti huu mimi simjui, lakini ikiwa yuko chini ya mchanga kuna kheri bado yapata. Hapati thawabu kwa wale ambao wanaoswali. Hata elimu hii, platform ya kueneza elimu hii ni msikiti huu, khairi inamfikia. Ikiwa hadithi hii niliyofundisha leo mtaitekeleza, na yeye pia ana fungu lake, kwa sababu alileta platform imetumia kuwafundisha watu dini ya Mwenyezi Mungu. Hakuna mchango utakaochangwa ndani ya msikiti, ima kwa sababu ya yatima au kwa sababu ya maskini au mtu kipofu akachangiwa, ila yule ambaye aliyesababisha akasema akaleta hii platform ya msikiti huu aliyojenga pia na thawabu. Maashara almuslimin, hakuna mtu ambaye anayekuja ndani ya msikiti huu akasikia mawaidha katika msikiti aliyojenga mtu Yule mtu akabadilika, akaja mtu aliyekuwa akimuasi Mwenyezi Mungu akaamua kubadilisha mwenendo wake, amtubie Mwenyezi Mungu, ila toba, yule mtu pia alijenga msikiti ana thawabu kwa sababu yuko katika platform hii. Ayuha alahibba, Mwenyezi Mungu akiwajalia mupate njia na mupate mali, fikiria vipi nitamjengea nyumba Mwenyezi Mungu. Na pia unapojenga nyumba Mwenyezi Mungu, katika khairi kubwa za kufanya ni uangalie ni nani atakayesimamia huyu msikiti, kwa sababu lazima upate mtu ambaye yamcha Mwenyezi Mungu, ambaye atakayefungamanisha waumini wawe ni mwenye kushikamana na kamba ya Mwenyezi Mungu. Ayuha alahibba, katika khairi ambayo itakayokufaa ukiwa kaburini, au waratha mushafan, ukawa sababu ya kumrithisha mtu mashafu. Umesikia sehemu fulani kuna uzito, umesikia huko vitongoji na vijijini watu hawana msahafu, ukanunua majuzuu, ukanunua misahafu, ukaenda mwenyewe ukawakabidhi wale watoto wa Kiislamu wakapata misahafu wakaisomea. Wewe uko ndani ya kaburi, khairi inakuwa ni kukufikia kwa kila herufi mtoto anaisoma au kwa kila herufi muumini anaisoma ndani ya msikiti, basi ujue ya kwamba una thawabu kwa kila herufi anayosoma huyu mtu. Ayuha alahibba, katika khairi kubwa za kufanya uwe ni mwenye kusambaza elimu na uwe ni mwenye kugawanya misahafu, hasatan katika sehemu ambazo watu wana shida ya vitabu na Qur'an. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Ayuha alahibba, Mwenyezi Mungu kwa neema zake ametupatia fursa ya sisi kuchuma khairi, ikiwa sisi tumepata kukutana na haki na tuko chini ya mchanga ndani ya kaburi zetu. Na njia saba tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatueleza elimu uliyomfundisha mtu, au ukawa sababu ya kuwa ni mwenye kuchimbia watu naharan, mito, maji wafikie watu pale walipo, au hafara bi'ran, au ukawa sababu ya kuchimbia watu visima, au gharasa nakhlan, ukakuwa sababu ya ukawa ni mwenye kupanda miti na mti wa mtende au mfano wake, au bana masjidan, au ukajenga msikiti, au waratha mushafan, au ukawa sababu ya kurithisha watu mushaf, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ya mwisho akataja sallallahu alayhi wasallam, au taraka waladan yastaghfiru lahu ba'da mauti, au ukawa ni mwenye kuacha mtoto hapa duniani na mtoto huyo ulimjenga katika misingi ya dini, akawa ni mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu, akawa ni mwenye kuepukana na madhambi kadri ya uwezo wake, ukafanya bidii katika malezi ya huyu mtoto, kisha ukaenda mbele ya haki. Katika khairi ambayo itakayokufaa ukiwa kaburini ni bidii uliyoweka katika mtoto wako, ukawa yuko uko naye, ukampatia wakati wako, ukampatia nguvu zako, ukajinyima kwa ajili yake, ukamfundisha dini ya Allah, ukastahimilia fitna na malezi katika malezi, na ukawa ni mwenye kushikamana naye na wamhifadhi kutokana na mazingara yaliyokuwa mabaya. Ikiwa hali yako ni hii, na kubashiria mtoto wako umemshika kisawasawa na ukampatia malezi bora, basi ujue ya kwamba juhudi hiyo hautapata kheri hiyo siku ya Kiyama, haungojei mpaka siku ya Kiyama, ndani ya kaburi kheri hiyo wapata. Wangapi ambao kaburi zao ilikuwa na giza kwa sababu ya dua ya mtoto wake, Mwenyezi Mungu akatia nuru katika kaburi. Wangapi ambao walikuwa wabanwa ndani ya kaburi zao kwa sababu ya watoto wao kuwaombea, ikawa sababu ya Mwenyezi Mungu kuwapanulia kaburi zao. Ayuha alahibba, usiwe mzito katika kulea watoto wako. Usiwe ni mwenye kuja kuswali alfajiri msikitini peke yako na ukawaacha watoto nyumbani. Usiwe ni mwenye kurudi nyumbani na watoto wafanya homework lakini hawahifadhi darsa ya na muraja ya Qur'ani hawafanyi.
Uwe ni mwenye kuhakikisha watoto wako wako katika mstari ya mbele katika kusimamisha ibada na wako katika mstari ya mbele katika elimu ya sheria. Kama vile unavyomfanyia bidii skuli, basi mfanyie bidii katika dini ya Allah, kwa sababu hiyo bidii ya shule atakufaa hapa duniani akiwa daktari, akiwa tabibu, au hiyo bidii ya dini anayokuwa nayo atakufaa duniani na atakufaa akhera. Atakufaa duniani hata kuletea aibu, atakufaa duniani atakuwa ni mwenye kukutii wala hakuvunji, atakufaa kaburini pindi anaponyanyua mkono wake anaposema, E Mola wangu msamehe mzazi wangu, E Mola wangu mhurumie mzazi wangu, E Mola wangu mpanulie mzazi wangu kaburi lake, E Mola wangu mtilie nuru katika kaburi la babangu au mamangu, E Mola wangu mpatie thabati babangu au mamangu anapoulizwa man rabbuk, asiwe ni mwenye kusita aseme rabbi Allah. Akiulizwa ma dinuk, asiwe ni mwenye kusita aseme dini ya Islam. Akiulizwa man nabiyuk, asiwe ni mwenye kusita aseme Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu ya dua ya mtoto na kukuombea msamaha, basi inakuwa ni khairi kubwa kwa mzazi. Ayuha alahibba, ikiwa wewe ni mtu wa khairi, basi inakuwa sababu ya wewe kupata daraja, kama alivyosema Rasul sallallahu alaihi wasallam, waumini wengine wakiingizwa ndani ya pepo washaelezwa hapa ndo kwako, ndo ulipofika. Mara ghafla wanaona wananyanyuliwa na kupelekwa daraja za juu. Wauliza malaika, imekuwaje mimi vitendo vangu ni kuwa huko chini? Akasema hii ni bidii mtoto wako alikufanyia ulipokuwa naye hapo duniani. Ayuha alahibba, mtoto wako akikuombea na wewe ujue ya kwamba khairi wapata ndani ya kaburi, khairi wapata siku ya Kiyama, na khairi wapata ndani ya janna, wapata daraja za juu. Mu'min huwa na akili, mu'min huwa ni mwerevu, hujipanga kisawasawa, na hakuna njia bora kujipanga kama kujipanga kwa ajili ya akhira, kwa sababu akhira ndio yadumu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wal akhiratu khairun wa abqa. Ibadallah, inna Allaha amarakum bi amrin bada bihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-qudus wa thalatha bikum ibadallah haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma ala Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhu an-Nurayn wa Abi as-Sibtain Ali ibn Abi Talib. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.